Ama pale ulikuwa unajaribu kusemaje kwa lugha fupi?
Mm.
Mimi nilikuwa najaribu tu kuexpress feeling yangu ambavyo watu jinsi wana react kuhusu Rich Mavoko kwenye mitandao. Na sikuwa na maana nyingine yote.
Mm.
Mimi nipo kwenye mitandao nitakuwa mwongo nikisema eti kinachoandikwa mitandaoni kuhusu Rich sikioni.
Ukiona.
Au wewe brother Damu ukisema eti kinachosema kuhusu Rich mitandaoni ukioni, ukizungumza utakuwa ni mnafiki,
Mm.
Itakuwa unajifanya uone, eh?
ni mwongo. Yes. So naona kabisa kuna baadhi ya watu
Ni kweli kwanza ama hatuna haki ya kumuongelea mtu?
kabisa, na sijabahatika kujua kiundani what's going on, kwa sababu unajua kuna ule ushikaji na kuna urafiki, lakini kuna ile kuwa as family au close.
Mm. Yeah.
Sijabahatika sana kuwa close zaidi na Rich, yani kwamba ni watu ambao tunapiga simu, bwana mwanangu inakuwaje fresh, uko poa poa. Kwa hiyo misha zake mara nyingi hanishirikishi na mimi simshirikishi misha zangu, lakini ni watu ambao tunazungumza and I know him and ananijua mimi.
Mm.
Mimi ni kati ya watu ambao wamekuwa inspired na Rich. Ukisikiza vizuri ngoma yangu ya Kidonda Changu kabla ya Ayola, ngoma yangu inaitwa Kidonda Changu, ni record.
Yeah.
Ukisikiza vizuri unaona kabisa kuna inspiration ya ngoma yake ya Pacha Wangu wakati inatoka. Sound kama zinafanana, rekodi kwa mazuri.
Mm.
So ni mtu ambaye mimi nimejifunza muziki kupitia yeye pia. Ni kati ya watu ambao nilikuwa nawatazama na najua talent yake, najua situation yake na vitu kama hivyo.
Mm.
So nikiona mtu ana react kwa furaha, unajua vile watu wakapotea, sio wafanye kiukweli, kama as human being najisikia vibaya. So nikawa tunajaribu tu kujiuliza kwamba hivi mtu unapata ujasiri gani au unakuwa na roho mbaya kiasi gani, unakaa na kuzungumza sio mwenzio, nikafanya hivi kapo. Yani kama unafurahia, let's say tuseme unafurahia matatizo yake. Japokuwa sijui matatizo yake kini, lakini mimi ninachoamini Rich ni msanii mzuri na kila mtu kwenye huu muziki bwana anakuwa na plan.
Sure.
Anajua kabisa baada ya muda fulani nitaachia ngoma, baada ya muda fulani nitafanya hivi. Mfano tuna Vanessa sasa hivi ana muda mwingi hajatoa ngoma, ni plani zake. Huwezi kuamka leo ukasema fulani amepotea.
Ni kweli.
Lakini niliumia tu na naumia tu na watu wanapolichukua swala na kulipublish kwamba unajua zile mgiano.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najiuliza wewe unafurahi unafaidika na nini?
Hivi
Mm.
Hivi unajua hizo, okay, kwa mfano ukiandika su Rich su kapotea su hivi, unajua mama yake mzazi akiona, unajua anaona vipi?
anajisikiaje?
Kwa sababu sasa hivi mitandao
Mm.
Familia.
iko wazi, unajua.
Wazi, kila mtu anaona.
Useme tu wewe, lakini hata wazazi wake pia wanaona anajisikiaje, na yeye ndio mtu ambaye anamtegemea. So kiukweli I sound good yani.
Sawa, kwa uwezo wake mkubwa ambao anao kwenye music as a Konde Music, kuna namna mmemwona tunaweza fanya kazi na Rich labda?
Na Rich ni talented na brother wangu, na kama nilivyosema mimi na admire. So ikitokea nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja, kwani ishindikane? Sisi wote ni vijana wa Kitanzania, sisi wote ni tumetoka mtaani, sisi wote ndoto yetu ni kuishi maisha mazuri na kuzikomboa familia zetu. So ikitokea nafasi haiwezi kushindikana.
Haya, Ibra, game ina mambo mengi sana.
Yeah bro. Sawa.
Najua ushaendaenda kwa waganga kidogo nini, kufanya mitikasi nini, au sio mwanangu? Kwa hiyo ngoma gani ndio kali kuliko yani ambayo wewe unaiaminia kwenye hiyo EP?
Kwenye EP kila ngoma ni sijaenda kwa waganga.
Ah, ngoja kwanza, kwa waganga ulienda hujaenda kwanza? Ah.
Sisi tunaamini sana Mungu.
Okay.
Kwenye EP ngoma zote ni kali kwa sababu kila ngoma ina utofauti.